Tarehe 3. Kwa hiyo tutaangalia tuanzie na hisi tunaanzia away, alafu tunakuja kumaliza kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaomba tunaanzia home.
Mnaanzia nyumbani hivi. Mnaanzia nyumbani.
Inshallah.
Mnaanzia nyumbani, ndio utaratibu zilivyo.
Tulia, mwache tuanzie nyumbani, tuanzie home.
Ndio.
Lakini kuna malengo yetu sisi tuliyopanga tuende kufika fainali. Tunashukuru tumeingia fainali na tunashukuru Mungu wachezaji wamepambana, tumeingia fainali, tunaangalia mechi ijayo ambayo inayokuja.
Na binafsi unavyoiona Yanga yako hii hapa kwa msimu huu, una deni?
Deni sisi hatuna, kama sisi mashabiki na viongozi hawana deni. Ligi tumechukua, ngao tumechukua, bado FA na bado kombe la CAF. Kwa hiyo na mapambano bado yanaendelea. Kama hivyo umemsikia mkurugenzi wetu wa mashindano akasema Ijumaa watu wanarudi wanaenda Singida. Kwa hiyo tunaenda Singida, tunaenda kufanya juu chini tuingie fainali ili tuwe tuna fainali mbili.
Imani yako kwa uongozi hivi sasa unaweza ukaitafsiri kwa asilimia ngapi?
Imani ni kubwa wote, kwa wanaanga wote imani ni kubwa. Mpira siku zote lazima uweke pesa. Kiweka pesa kwenye mpira ndio utaona matunda kama haya. Kwa hiyo na imani tajiri wetu Garibu kaweka pesa, tumeona matunda kama haya. Sisi tuna wachezaji wa ujanja ujanja, wachezaji wewe uliowaona, wachezaji wa kweli. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeingia fainali, tunaangalia mechi ambazo zinazokuja mbele. Na kuna kitu alikisema Haji Sunday Manara kwa kompyuta, alisema kama timu ya kwanza itakaoleta kombe Tanzania ni Yanga Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka dakika hii naona Yanga Afrika msemo wa Haji unaanza kuthibitika kama Yanga ndio kwa mtu wa kwanza kuleta kombe Tanzania.
Masiala, nataka tuzungumze na mwananchi hapa hapa. Mwananchi, na wewe naomba utueleze kwa namna ambavyo tunamnukuu Bwana Haji Sunday Manara.
Yes. Yeah.
Anasema kama anaota hivi. Anaota siku kombe la Afrika linakuja na klabu ya kwanza kulileta kombe la Afrika basi itakuwa Young Africans. Binafsi unaliona hilo likitokea?
Yeah.
Tayari mna uhakika wa kuvaa medali tayari, lakini kuona kombe la Afrika likitua uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, unaona hilo?
Kwanza cha kwanza bro, kitu kimoja.
Ndio.
Yaani namwambia Bwana Bugatti, yani amka bro, sio ndoto tena.
Ndio.
It's not a dream.
Amke.
Yani amke brother Haji, amka brother, sio tena ndoto.
Huo usingizi aliolala.
Yani bro, sio tena, yani hii yani ni kweli, tunaishi kwenye ukweli Young Africa.
Mwanzo maneno yake mliyapokeaje mwanzoni kabisa?
Of course Haji ni mtu wa mpira.
Ndio.
Sawa eh? Haji ni mtu